Naam, waligani vitu wa Fety Media, muda huu hapa mzuri, mashallah, mashallah. Tunakutana hapa Fety Media tukiwa tuko happy. Niko na mwenzangu hapa yuko very very happy, ako na furaha, yuko na vibe la kutosha, na hiyo yote tu ni kutokana na nini? Nyinyi mko na sisi, mjawahi kutuacha na mjawahi kutaka kusubutu kutuacha, kwa sababu vitu ambavyo mnapata huku ni unique, vitu ambavyo huwezi kwenda kuvipata sehemu zingine yoyote. Kwanza leo tunakuwa tuna present vitu vyetu hapa, tunakuwa tunafanya vitu vya kitofauti tofauti ambavyo vinakuwa ni burudani, but same time pia na ikawa ni tip fulani ya kukufanya wewe ukae like unajifunza, unapata habari, unapata furaha na vitu vingine vingi tu kutoka kwetu Fety Media. So nisingependa tunakupoteza. Kivipi? Unaweza kupoteza pengine hujasubscribe, siku na hangaika hangaika huko, pishana na habari ambazo ni moto, wewe unazikosa. So make sure umesubscribe na kutana on notification ili tuendelee kuwa sambamba pamoja katika masuala haya ya kuendelea kupashana habari kutoka sehemu tofauti tofauti ulimwenguni, habari za kina PDD kutoka Marekani, kutoka kina Burna Boy, sijui Davido from West Side huko ya Africa, ma South Africa, mapiano, yani every area, every country tunakuwa tunatua pale kwa ajili ya kukusanya data tofauti tofauti kutoka maeneo hayo. Muziki, bongo movie, sijui mikasa, yani vitu vyote unavipata hapa Fety Media. Naweza kusema like a dustbin kwamba kila kitu kinatupwa hapa unakutana nacho. Ndugu yangu, mambo vipi?
Ya, mambo fresh kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema kwema kabisa, kama unavyoona Mungu anasaidia, ya tunaishi.
Ndio. Unadhani kiki ina nafasi gani katika mziki wa msanii au katika maisha ya msanii?
Kiki inasaidia kuboost, inaweza kusema kuzungumziwa, yani ile ili mradi uzungumziwe usisahaulike, ndio faida yake, lakini kiki haina faida yoyote zaidi ya hiyo.
Ndio.
Yeah.
Okay. Kuna hili jambo ambalo lilikuwa limeibuka wiki kama mbili au tatu zilizokuwa zimepita likimhusisha msanii wa kike kutoka hapa nchini Tanzania, namzungumzia Gigy Money, baada ya kuonekana akiwa katika hospitali fulani na lengo kubwa ni kwenda kufanyiwa surgery hapa hapa Tanzania. Na mwisho wa siku akafanyiwa interview akiwa kitandani, analalama kiuno kinamuuma, huko alikofanyiwa surgery kwenyewe hawezi kukalia, kwa analala bidubidu. Lakini kwa siku ya jana imekuwa ni tofauti. Alikuwa amefanyiwa mahojiano na kwamba aliambiwa kwamba hawezi kukaa muda mrefu, hawezi kusimama kwa muda mrefu mpaka miezi mitatu, kupona kabisa mpaka miezi 6 na kuendelea. Lakini kwa usiku wa jana alionekana katika miongoni mwa shughuli ambayo ilikuwa imeandaliwa na Zamaradi Mketema, kumshukuru mama fulani wa taarab, akaonekana Gigy Money yuko pale na alifanyiwa interview, na kitu ambacho alikuwa amejibu kwamba nilikuwa nimepooza nikaamua nijibusti na hizo kiki. Unadhani anatengeneza kitu gani hapo kwa mafansi wake, kwa mashabiki na vitu vingine ambavyo wanamwamini sometimes, japokuwa ni watu wachache sana ambao wanamwamini Gigy?
Kitu anachotengeneza ni kibaya sana, kwa sababu ataonekana mwongo kwa kila jambo, hata jambo la serious. Kwa hiyo kitu yaani sana mchekeshaji wa comedy. Unajua mchekeshaji wa comedy pia anapata shida kwa sababu watu muda mwingi wanakuwa wamemzoea, hata kama ikiwa serious kwa wanamzoea ni mtu wa utani, ya.
Kama comedy. Bana, kuna nyuki wanakuja, watu wanacheka.
Wanacheka. Sasa ndio hivyo, yani itamletea ugumu sana kuaminika kwa watu. Yaani anajipotezea uaminifu. Yeah.
Lakini kuna jibu moja ambalo kwa amelitoa kwamba baada ya kumuuliza Gigy, unasema unaumwa, unaumwa nini? Au umeachwa na kitu gani? Akasema naumwa mapenzi, sio ugonjwa ambao mnafikiri nilienda sio kutibiwa, sio surgery mimi wapi na wapi. Unadhani hiyo pengine imeleta taswira gani pia hata kwa wadada ambao baada ya kumuona Gigy Money yuko katika chumba ni sio kafanyiwa surgery kwamba wakatamani kufanyiwa, na wengine wakafanya hata maamuzi tayari juu kwa juu kwamba kufanya, alafu mwisho wa siku kuja kusikia huyo mtu ambaye alikuwa ameinspire kufanya hajafanya kweli.
Italeta picha mbaya sana. Ndio kama ninavyosema ni kuna baadhi ya watu watawapunguza. Tena anaweza kupunguza kwa asilimia kubwa, kwa sababu anaweza akafanya jambo la ukweli, au mtu anaweza kapigwa huko, watu wakajua ni utani. Huyu si mzee wa utani wa makiki, au anaweza akafanya kitu labda ambacho inapaswa aaminike na asimuamini pia.
Ndio.
Yeah.
Mbali na hilo, tuna mtangazaji huyu mashuhuri wa kitambo kabisa kwa jina Lulu Diva the Boss. Ni mtangazaji wa kitambo sana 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 sana, vipindi kibao, na ni mtu maarufu pia. Amepata kuzua gumzo baada ya kutamani kumzalia watoto Fred Vunjabei, lakini kwa njia ambayo kidogo kwa upande wake yani anakwambia no sex without sex, kwamba wapate mtoto kwa njia ya kupandikiza. Tumeona comment nyingi za Watanzania wakimtukana.
Wakimuona hafai kwa namna moja au nyingine. Unadhani kwa upande wako wewe unachukuliaje kauli kama hiyo kwamba okay, we are going to expect mtoto lakini kwa upandikizaji, sio kwa kufanya vitu fulani ambavyo tumezoea sisi kama asili yetu wa Afrika au binadamu wa kawaida, ambao ndio asili iliyotufanya sisi tumekuwa tuna wazazi, tuko na furaha na amani, na kuamua ku concentrate kwenye masuala ya teknolojia ya kisayansi,
Sijajua ni kwa nini naongea hivyo, labda pengine labda unajua wale ni mastaa ambao wanakuwa wanajuana, pengine labda anajua kabisa yupo katika familia. Kisha anakuwa nikiongea kama natamani nimzalie mtoto moja kwa moja inakuwa changamoto. Kwa anaweza akatumia mofimu, sijui wanasemaje, register. Yeah, kwa pia ni maono yake.
kwamba kama anataka ajivute vute fulani lakini aelewe anaingia kwa mlango upi.
Yeah, pia ni maono yake, anaona akiingia mazima inaweza kaleta shida pia kuna familia ya mshikaji. Kama yupo katika familia, kwa hiyo ni mtu mzima ambaye anatumia akili timamu.
Lakini pia kuna watu wamekwambia, walicomment kwamba unataka pesa tu wala si chochote. Akasema kwamba mimi na Fred nimemjua from ana kitu mpaka sasa hivi yuko na kitu. Nadhani pengine kuna lolote tutarajia, maana tunaona Fred naye hajawahi kututambulisha shemeji yetu ni nani. Zilizuka tu mara Jokate Mwegelo, mara Hamisa Mobetto, mara nani, lakini hakuwahi kuannounce kwamba bwana shemeji yenu ni huyu hapa. Na tumeona juzi kati ndugu yetu Diva the Boss ametangaza kwamba anarudi katika dini yake ya Kikristo. Nadhani pengine kuna kajambo kingine maybe kandoa, that's why hata huyu akaamua arudi kwenye dini yake kwa ajili ya kufanikisha na jambo lenyewe juu ya Fred.
Yeah, yote yanawezekana kwa sababu tupo hapa duniani na majambo yote yatafanyika hapa, kwa tutajua tuko mbeleni. Inaweza kuwa wanatengeneza attention afu baadaye jambo likatokea. Yeah, kwa hiyo yote yanawezekana.
Nadhani kwa mfano ndo akifanikisha bwana Fred kupata kumuoa Diva the Boss kwa tabia zake ambazo anaonekana ni mwanamke ambaye yuko wazi kwamba mimi kupika siwezi, kufua siwezi, treatment za hapa na pale kama mama wa Afrika wa Kiafrika anakwambia yeye hana. Nadhani hiyo ndoa kweli inaweza ikawezekana, au kutokana pengine na pesa ambazo wako nazo wataajiri watu au vitu fulani fulani kwa ajili ya kuwasaidia vitu kama hizo.
Hiyo inawezekana pia kuna urahisisho, kuna wafanyakazi, ila sina imani kama kufanya kazi hawezi. Yaani mambo tu ya kwenye TV tu. Hivi hivi watu wakikutana hivi ni watu ambao wanapigika sana. Yaani wewe asikwambie mtu, ila kwenye kideo wanaishi ndio yao maisha ya kistaa, ndio maana nasema maisha ya kistaa sio ya kuiga sana. Yeah.
Lakini pia ndio inaonekana sababu kubwa ambayo ilimfanya pia aachane na huyo mume wake ambao ameachana, Sheikh Abdulrazak.
Lakini ana hela yule, kwa anaweza hata akachukua wiki tatu kwanza, kwa wiki tatu hadi 70,000 mtu namlipa kwa mwezi. Kwa hiyo sioni kama kitu ambacho kinaweza kikamshinda. Kwa hiyo sio lazima mpaka yafanye usafi au apike. Anaweza akapika mtu mwingine akala fresh tu kabisa.
Tuseme labda ndo familia ya Fred inasikia maneno ambayo amezungumza kwamba mtoto tutapata, lakini sio kwa njia ya kushirikiana katika tendo. Kwa haraka haraka wataweza kukubali kabisa huyo akawa mkwe wao.
Sijajua sasa hapo ndo katika upande wa familia yake.
Kiafrika Afrika, kibongo bongo, nadhani itawezekana wasikie kabisa habari kama hizi, hapo ndo mkwe.
Yeah, inawezekana kitu kama hicho kinawezekana na inaweza ikatokea. Yeah.
Okay.
Yeah.
Kwa kweli mimi nikushukuru sana kwa muda wako, nikushukuru sana ndugu yangu, tuendelee kukutana kadri time inavyozidi kwenda, tuko pamoja I'm sure.
Asante sana.
Thank you so much my people, na kushukuru sana kwa ambao umeamua kutuchagua Fety Media kwa media yenu pendwa kabisa ya burudani na habari moto moto. We love you. Bye bye.